Karibu tena gredi ya 9, matumizi ya methali mbalimbali. Hebu tuone methali na namna inavyofaa kutumika katika sentensi. Ya kwanza, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Usambe ni usiseme. Usambe inamaanisha usiseme. Kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri. Matumizi yake ni kwamba tunapotoa kitu tutoe kwa moyo, tusiseme tunatoa ndipo tupate utajiri. Methali ya pili, papo kwa papo kamba hukata jiwe. Natumai hii si mara yako ya kwanza kusikia methali kama hii. Matumizi yake ni kwamba tunafaa kuzidi kufanya bidii kwa lolote tufanyalo, kwa kuwa mwishowe tutakuja kufanikiwa. Mpanda farasi wawili hupasuka msamba. Msamba ni katikati ya miguu, na tunapopanda farasi wawili mwishowe tunapasuka misamba, na hii inamaanisha kwamba tunafaa kushughulikia jambo moja kwanza, tusije tukajuta baadaye. Methali nyingine ya nne, hasira za mkizi ni furaha kwa mvuvi. Mkizi ni samaki ambaye akikasirika huwa anaruka kutoka nje ya maji. Na mvuvi naye ni mtu ambaye aliye na utaalamu wa kuvua samaki. Kwa hivyo, kwa ufupi, mvuvi ni adui kwa mkizi. Tunapopatwa na hisia zetu kama vile hasira, tunafaa kudhibiti ili adui wetu asije akafurahi sana kuona tukipigana ama tukilipiza visasi ama tukijilipizia. Matumizi yake ni kwamba ni vyema tujifunze kudhibiti hisia zetu. Tano, fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo huumia. Fahali ni ng'ombe ndume. Na ng'ombe hawa wawili wanapopigana, hakika kinachoumia si kingine ila ni nyasi. Kwa hivyo, viongozi, fahali wanaweza kuwa ni wanasiasa, wanaweza kuwa pia ni watu ambao wametuajiri, ama pia inaweza kuwa ni wakubwa katika kazi, sekta ambazo tunafanya kazi. Vile vile inaweza kuwa ni wazazi. Pale ambapo wazazi wawili, wacha nikupatie mfano huu ili uweze kuelewa kwa mapana na marefu. Hebu tuchukue mfano, wazazi wawili wanapokosana katika nyumba. Wanaoumia si wengine ila ni watoto. Watoto wataumia kwa kuwa hawataweza kusoma vizuri kwa sababu kuna ugomvi ulio baina ya wazazi. Vile vile kazini, viongozi wanapoanza kulaumiana ama kuteta ama kupigana, walio chini ya uongozi ndio wanapatwa na athari. Ni vyema tuweze kuongoza ama tuweze kujua ya kwamba si vyema kupigana tukiwa viongozi, kwa sababu walio chini yetu ndio wataumia. Sita ni kwamba mti hauendi ila kwa nyenzo. Matumizi yake ni kwamba tunastahili kutafuta mbinu mwafaka za kuzifanikisha shughuli zetu. Haba na haba hujaza kibaba. Tukiendelea kuweka akiba kidogo kidogo, pia tunaweza sema tukiendelea kuweka kidogo kidogo, mwishowe tutapata mtaji wa kutosha ili kuanzisha jambo fulani. Mtaji ni capital. Mungu hamsahau na mja wake. Mja ni mtu, ni kisawe cha mtu. Matumizi yake ni kwamba tuendelee kumcha Mungu kwa kuwa atatukumbuka katika nyakati za mashaka. Atanguliaye kisimani hunywa maji maenge. Maenge ni maji safi ambayo hayajachafuka. Kwa hivyo anayeamka asubuhi na mapema kwenda kuchota maji, hakika huwa amechota maji mazuri tena ambayo ni maji safi. Tunatahadharishwa kwamba tujitahidi kuamka mapema ili tuweze kuweka msingi wa baadaye. Tusiwe wazembe.
Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma. Matumizi yake ni kwamba tuepuke kuwa na tamaa mbaya ambayo inaweza kutuingiza kwenye matata. Na matata ni matatizo. 11. Ndovu hashindwi na mkonga wake. Mkonga ni mkono wa ndovu ambao anautumia kuvuta ama kung'oa miti. Na pia kisawe cha mkonga ni mwiro. Matumizi yake ni kwamba hatufai kulemewa na majukumu tuliyo nayo kwa kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Mkonga katika maisha yetu yanaweza kuwa majukumu ya kulea watoto, majukumu ya kuwaelimisha watoto, majukumu labda ya kutekeleza wajibu katika sekta za kazi na mengineyo. Kwa hivyo hatufai kulalamika tunapopatana na majukumu haya, kwa kuwa tunafaa kuvumilia, ni sehemu ya maisha yetu. Haraka haraka haina baraka. Methali hii inatushauri kwamba tuwe waangalifu tufanyapo mambo, tusiye tukakosa matokeo mazuri ya baadaye. Usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Wakunga ni wanawake wanaowasaidia akina mama kujifungua au kupata watoto. Matumizi yake ni kwamba tusiwadharau waliotusaidia katika jambo fulani, huenda tukawahitaji tena. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Matumizi yake ni kwamba tuwe watu wa kusikiliza mawaidha ya wakuu au pia waliotuzidi umri au cheo, kwa kuwa hao ndio walio na sababu ya kutushauri. Tamati tumefikia. Kindly like, subscribe, comment. Jina langu Ayub Mwiti. Nayo channel Pamoja Tuboreshe Kiswahili. Mbaraka.